Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Konde Boy kutoka Konde Music Worldwide. Niko hapa leo na ujumbe mfupi. Asubuhi ya leo nilipata bahati ya kuketi na bodi ya filamu Tanzania, tukajadiliana mambo kadhaa kadhaa, lakini ajenda kuu ilikuwa ni kutokana na muziki wetu wa Tanzania, lakini pia tulikuwa tukijadili kuhusiana na video yangu mpya ya Bedroom. Tulikuwa tulikubaliana kuwa video hii itatizamwa na watu wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, na si watu wenye umri wa miaka 18 kushuka chini. So yeah, lakini pia kuna ujumbe ambao nimepewa nifikishia wasanii wenzangu wa Tanzania kwamba unapotaka kutoa wimbo wako, kabla hujautoa basi hakikisha umepeleka katika bodi ya filamu Tanzania, unapitiwa ili ushauriwe. So ukitoa wimbo wako kabla haujapitishwa na bodi ya filamu, kisheria ni makosa. Lakini pia wanashauri unaweza kaenda na script yako kabla hujashoot video ili kuepuka hasara, wakaipitia na wakakushauri pia. So ni better kupeleka script, lakini pia kama umeshoot video yako basi peleka uweze kushauriwa, ipewe madaraja, inaweza kupewa daraja la kutizama katika TV au sehemu tofauti tofauti. Kwangu ni hayo tu.
Masaa machache ambayo yamepita, video ya Bedroom ya kwake Harmonize iliweza kufutwa kwenye mtandao wa YouTube. Watu wengi wakajiuliza maswali mengi, lakini hakukuwa na mtu mwenye majibu sahihi, na of course watu wengi wakawa wanaongea mambo mengi kwa sababu hii tabia imekuwa ikizoeleka kwa msanii Harmonize, kwa sababu tumeona nyimbo zake kadhaa ziliweza kuondolewa kwenye mitandao ya kijamii. Hiko ndo kitu ambacho watu wengi wakaanza kujadili kusema kwamba Harmonize kwa nini amekuwa akikumbana nazo hizi changamoto, kwa sababu zia nyimbo ya Uno pia nyimbo ya kwanza ambayo iliweza kumsimamisha Harmonize baada ya kutoka kwenye lebo ya WCB iliweza pia kufutwa, baadaye ikarudi tena. Sasa leo pia changamoto hiyo ya kufutiwa nyimbo kwenye mtandao wa YouTube ama mitandao mingine, Harmonize alikutana nayo tena baada tu ya nyimbo yake ya Bedroom kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube, lakini hadi sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba imesharejea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize aliweza kuposti kwenye mtandao wa Instagram ujumbe na video hiyo ambayo umeiona hapo, akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kutoa video au filamu bila kupeleka bodi ya filamu Tanzania kuhakikiwa na ni makosa kisheria. Hakika unaipeleka kazi yako na ikaguriwe. Alafu akaendelea kusema kwamba iwe ndugu msanii mwenzangu, ikaguliwe ili uweze kushauriwa kwa nia njema ya kujenga na kulinda maadili ya taifa letu sana. Ni kazi linde na kuitangaza. Na akaendelea kusema hivi, na kuanzia leo wimbo wetu wa Bedroom utakuwa ukitazamwa na wenye umri kuanzia miaka 18 pekee, na kutatengenezwa vision nyingine kwa ajili ya wa kuchezwa kwenye TV. Nashukuru sana. Alafu katagi pale Tanzania Film Board, alafu pia katagi BASATA Tanzania. So ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza, lakini Harmonize ameamua kuweka wazi sababu ambazo zimeweza kufanya nyimbo yake Bedroom kuondolewa kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia kule YouTube iliweza kuondolewa takriban masaa kama matatu hivi, na sababu ambayo imeweza kumuondolesha wimbo huo ni kwamba Harmonize, ukienda kuangalia video hiyo utaweza kugundua kuna vitu fulani haviko sawa. Ukiangalia maudhui yake, the way yule video queen ambavyo ameweza kuvaa, na ukiangalia pia jinsi ambavyo ameweza kuitoa bila kuwashirikisha bodi ya filamu pamoja na BASATA, bila kuipeleka ikaguriwe. Lakini kwa upande wake Harmonize ametambua kosa lake ni lipi, lakini pia amejaribu kuwashauri wasanii wenzake ambao wako njiani kuachia kazi, kama wameshoot video basi wapeleke, lakini pia kama bado hawajashoot video kwenda kuchukua ushauri kabla hawajaanza kuingia gharama kubwa baadaye, alafu wakajikuta kuingia kwenye matatizo makubwa ya kupoteza nyimbo zao, video zao zisifike mbali, kwa sababu zinapokuja kufungiwa kuna sehemu zitakuwa haziruhusiwi kupiga, kwa hiyo inakuwa inamuingizia sana msanii. Of course kwa upande wa Harmonize, nyimbo yake Bedroom hadi sasa hivi unaweza kusema kwamba imezuiliwa kupigwa kwenye TV yoyote. Kwa hiyo hata YouTube wameruhusiwa kuangalia wale wenye umri miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni kitu ambacho Harmonize amejifunza, lakini pia kwa wale ambao bado hawajakumbana na kitu hiko basi wachukue tahadhari mapema ili kupunguza gharama zisiende bure, lakini pia kuzingatia sheria, kuchukua mkondo wake kwamba kuipa nafasi, anasema kwamba ti sheria bila kushurutishwa. Kwa hiyo kwa wasanii wote ambao bado hawajahakiki kazi zao ambazo bado hawajazitoa basi wafanye hivyo ili kuepusha.
Fulani. Kwa mfano kwamba kwa Harmonize nyimbo yake ilifikia hatua kwamba kaiondoa YouTube. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa msanii inakuwa inaleta wasiwasi kwamba kwa nini msanii huyu kila siku amekuwa hivi, na kwa upande wa Harmonize amekuwa akikumbana sana na changamoto hizi. Naweza kusema kwamba sasa hivi amejifunza vitu vingi sana, kwa sababu hata ukiangalia nyimbo yake ya Your Body ambayo ameweza kumshirikisha Burna Boy kwenye albamu yake Afroeast iliweza kusababisha albamu yake Afroeast kuweza kuondolewa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufahamika kwamba ile ameweza kutumia vionjo vya nyimbo ya Papa Wemba pamoja na beat ameweza kusample. So ikaweza kufutwa ama kuwekwa private ya albamu hiyo, na baadaye baada tu ya kuelewana, hatujafahamu ni makubaliano gani ambayo Harmonize aliweza kuingia na wamiliki ama wanaosimamia kazi hizo, na baadaye tukaona nyimbo hiyo ikaweza kurudi. So kwa upande wa Harmonize amekuwa akipata sana changamoto hizi, na tunaamini kabisa kwamba kuanzia leo tunaona kabisa kwamba Harmonize ataenda kufanya vitu ambavyo vinaweza kumweka kwenye ramani nzuri, lakini pia asiweze kukutana tena changamoto hizi za copyright, maana zina kuwa zinamharibia sana. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia itapendeza ukigusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, ukigusa button notification ambayo pia itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea. Hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Niachie comment kwa upande wako, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, itakuwa poa sana.